Angalia hii video.
Mtu wa kazi hapa, mwezi wa taifa.
Aliniambia twende tukafanye kazi, mi mwenyewe mtu wa kazi, sina hela niache kazi, siwezi kuacha kazi.
Wanawake wa daa hamna aibu. Nimeenda kujaribu kusearch hii account, nimeenda kuangalia huyo ambaye anajiita Mrs. Mtu wa kazi, ni malaya wa kupindukia, muhuni huyu. Anataka tuharibie kijana wetu. Hizi nguo unazovaa hizi inaonekana wewe mwenyewe hujiheshimu, nusu uchi, mshamba mkubwa wewe. Umeona mtu ka trend kidogo tu ushamdaka. Hujiheshimu wewe mwenyewe afu nataka uende ukaishi na mwanaume. Nani anaweza kukaa na mwanamke kama hili? Liko nusu uchi hivyo. Nani anaweza kuishi na wewe? Bali kama unataka kuwa na mtu wa kudumu kwenye maisha yako, inatakiwa ujibadilishe, ujipende, ujiheshimu, ujijali mwenyewe. Ndio atatokea mwanaume wa kukuheshimu na kukujali. Kuna mwanaume gani anaweza akakuliheshimu hivi hivi? Shamba mkubwa wewe, jirekebishe. Mnaposti kama hamna wazazi. Umalaya tu. Sasa hapa sikia mwanaume anakutafuta wewe. Wewe si uko kwenye biashara matangazo, unajiheshimu wewe namna hii hivi? Na video zako za hovyo zile ambazo nimeziona kwenye akaunti yako. Wewe ni mwanamke shetani wewe. Alafu umemwona kijana wa watu ka trend umemfuata. Mwamba mkatae, hamna chochote hapa. Biashara matangazo hii. Kwa nini msijiheshimu wanawake? Ungekuwa unajiheshimu tungekukabidhi mwamba. Lakini wewe mwenyewe hujiheshimu, hujipendi, hujijali, unajiposti hovyo. Yaani like, followers, sijui na viewers ndio zipeleke mpaka jana muende ukafe huko kachomwe moto. Kwa nini usijiheshimu? Wanawake wote mnaovaa hivi, kwanza sijui hamna wazazi, sijui hamjui kama kuna Mungu, nyinyi ni Waislamu, ni Wakristo. Kwa nini msivae vizuri kwa ajili ya Mungu wenu? Ushamba, upumbavu. Sasa hivi wewe unavaa, watu watalike video zako ukiwa umevaa hivi, watakufollow, lakini hakuna mwanaume atakuwa na ndoto ya kuishi na mwanamke kama wewe. Kila mtu atakulitumia, atakuliacha. Kwa nini usijiheshimu mwanamke? Na siku ukifa, hizi hizi ndo tutaposti kwamba marehemu kazi yake ilikuwa ndo hii. Ukifa tunaposti hivi hivi. Mtanisamehe sana kama nimeongea maneno magumu, lakini nimeongea hivyo kwa sababu mnatia hasira. Mnaona kama vile hamna wazazi, hamna ndugu, hakuna Mungu, hamna watu, yani mnaposti tu. Ushamba ukubwa kama wewe. Aya, msikilize mwamba alichokisema hapo.
Kuna mdada anasema ni mpenzi wako mtandaoni.
Yeah.
Wamekuonyesha hawa? Maana unaniambia mitandao hutumi. Mrisho mmemwonyesha? Mnamtambua? Mnamtambua huyo dada? Ni nani yako mtu wa kazi?
Ah, yule pale amenifuata, ametaka mahusiano na mimi, yani yeye mwenyewe ndo kanifuata.
Eh?
Yeah.
Wadada wadau. Ni wa wapi yule?
Wa Magomeni.
Wadada wa Magomeni mnafanyaje hivyo sasa? Imekuwaje kwani? Amekufuata serious anakuambia nataka mahusiano na wewe?
Mm.
How? Amekwambia tu hivyo na wewe ukakubali?
Ah, sijamkubali, lakini niambia ndampa jibu lake yani baadaye.
Okay. Una mpango wa kumkubali?
Kwa sababu ndo kwenye akili yangu ndo bado nawaza, kwa sababu kule kwenye Dodoma kule na mtu.